Wizara hii ina dhamana kubwa, na dhamana hiyo inatekelezwa na taasisi hizi, na taasisi hizi zinaongozwa na bodi. Kwa hiyo dhamana hii ambayo wizara inayo mmepewa nyinyi. Siku zote tumekuwa tukichukulia masuala ya sanaa, masuala ya utamaduni, masuala ya michezo kiwepesi wepesi sana, lakini haya masuala ni uchumi. Ukitaka kujua ni uchumi, nenda Hollywood Marekani, afu chukua kile kipande cha Hollywood ya kupiga hesabu ya GDP yake pale, ni balaa kubwa. Sasa kazi yenu kubwa ni kuhakikisha kwamba tasnia mnazosimamia zinakuwa ni uchumi kwa nchi, uchumi kwa wadau, uchumi kwa Watanzania. Hiki ni kipimo kikubwa sana ambacho kinapimika. Tumeambiwa kwa mwaka 2022 sekta hii imekuwa kwa asilimia 19. Asilimia 19 ndio inaongoza kwa kukua. Tumekuwa tukiziongelea sekta nyingine zimekuwa kwa asilimia 5, 10, ngapi. Sekta hii ni asilimia 19. Lakini bado hatujaridhishwa, kwa sababu sisi Watanzania kwa asili tunapenda starehe, tunapenda burudani, tunapenda bata. Kwa hiyo asilimia 19 kwa sisi Watanzania ambao tunapenda starehe bado ni ndogo sana. Na sasa sisi kule Songea Wangoni ndo tunapenda starehe zaidi. Kwa hiyo asilimia 19 ni ndogo. Kwa hiyo mkakae, mweke, muumize vichwa vyenu kuhakikisha kwamba asilimia 19 hii inakwenda juu zaidi. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba sekta hii inazalisha ajira za kutosha. Sekta hii inazalisha ajira za kutosha. Hivi karibuni mimi, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara tumepokea message nyingi sana kwamba kuna Mtanzania huyu anacheza mpira huku, kuna Mtanzania huyu anacheza mpira huku, kwa nini msimchukue? Hizo ni ajira. Sasa hata kwenye mziki, kwenye sanaa nako tuzalishe ajira. Tutafanyaje tuweze kuzalisha ajira? Hiyo ni kazi yenu kuweza kutushauri ili na sisi tuingie katika utekelezaji. Tunaposema ajira kwa vijana, hii eneo linaweza likatoa ajira nyingi sana. Lakini vijana hao wanaopata ajira tuhakikishe kwamba wanafaidi matunda ya jasho lao. Sio tu ajira anapiga mtulinga afu afaidiki chochote. Lazima wafaidike na matunda ya jasho lao. Na ndio maana kwa makusudi kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Samia Suluhu Hassan ilihamisha COSOTA kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara ikaileta Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na ndio maana na sisi kwa makusudi kabisa tunazizindua hizi bodi zote mbili leo. Kwa nini? Bodi hizi ni pacha. Bodi ya Filamu na bodi ya COSOTA lazima mshirikiane ili wasanii wetu katika maeneo yote waweze kupata stahiki inayotokana na jasho lao.